Mimi nilikuwa sana ofisini na kwenye mafunzo ya viongozi, sikuwepo kwenye mikutano ya hadhara, lakini sasa nikaingia rasmi kwenye mikutano ya hadhara kuiongoza timu ambayo Mheshimiwa Lissu alikuwa anaiongoza hapo awali mpaka kieleweke. Sasa nataka kuambia Mwanza, watawala baada ya kuona no reforms no election inaungwa mkono na wananchi, inaungwa mkono na taasisi za dini, inaungwa mkono na taasisi za kimataifa, watawala wameamua kama mbinu ya kuzuia, ya kudhibiti no reforms no election, kama mbinu ya kumsaidia Rais Samia asiyekubalika kwa wananchi. Akubaliki, si ndio? Akubaliki, si ndio? Akubaliki, si ndio? Wale mnaosema Rais Samia hakubaliki kwa wananchi, vidole viwili juu. Rais Samia hakubaliki kwa wananchi, vidole viwili juu, vidole viwili juu. Hiyo ni sauti ya Mwanza, Nyamagana na Ilemela. Asanteni. Sasa kwa kuwa hakubaliki kwa watu, Chadema imeweka msimamo wa no reform no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwamba upatikane uchaguzi huu na haki, na wanajua kwamba uchaguzi huu ukipatikana anaondoka madarakani. Ndio maana sasa, na nalisema hili hapa Mwanza, sasa wameamua kuishambulia taasisi ya Chadema, kumshambulia Lissu kwa kumbambika kesi ya uhaini ni moja tu ya shambulizi ambalo wameamua kuishambulia Chadema. Shambulizi la pili, wamefungua kesi wakimtumia aliyekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar anaitwa Saidi Issa Mohamed, kazi ikifanywa na mtu wa karibu na Samia, akimshirikisha mtumishi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, mratibu wa mambo hayo akiwa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu Juma. Wamekwenda kufungua kesi ya Saidi Issa na wenzake watatu. Ukitazama kesi nje kama vile wanadai maslahi ya Zanzibar ndani ya Chadema, lakini kumbe siri ya ile kesi ni ombi ambalo wameiomba mahakama kama mahakama izuie shughuli zote za Chadema nchi nzima.